Hello guys, and in today's video tunaongelea breakups zenye zimekuwa zikihappen hapa in the 254, and one breakup yenye iliweza kuhappen jana ni Eric Omondi, and the girlfriend ndo aliweza kubreak the news to the world. Akasema hivi, ndo alisema kwa post yake akasema, "I've made the decision to end my relationship with Eric Omondi. It wasn't easy, but it's what's best for my peace, growth, and the future I envision for myself and my daughter. Here is to new beginnings always." Na akaweka signature yake hapo LyNE. And pia tumeweza kuona leo kumekuwa na breakup ingine ya Mulamwah, wameweza kuunfollowiana on Instagram, and maybe tunasema maybe, I think personally ni kiki juu tuliweza kuona Eric Omondi ame break up na demu yake after amempeleka Dubai and wakarudi, and hata wakumaliza 2 days, 3 days washa break up. I think hiyo ni kiki. Pia ya Mulamwah naweza sema ni kiki juu there is this event ina happen ya Mulamwah, ako na stand up comedy atakuwa anafanya, and juu ya kuuza tickets lazima watu wauze tickets. That's why maybe ameweza kusema ame break up na bibi yake for kiki, for clout, ndo watu wanunue tickets. And yeah, maybe nyinyi mnaweza tuambia maoni yenu tujue kama wameachana ama ni kiki, juu tushazoea Kenyans, couples wa Kenya lazima wafanye a break up thing ama shenanigans kuoneshana wame break up if they want to announce something big. Si the first time tumeona zimekuwa zikihappen. So maybe naweza taka kuona maoni yenu kama is it a breakup, really a breakup, ama ni kiki tu for the content that they are about to release ama something that they are about to announce. Don't forget to like, comment and subscribe.